Ni mbaya sana, we must change. Sasa Luanda, mnataka nyinyi msaidike namna gani? Shwani, mnataka msaidike namna gani? Hizo kelele kama vile OCPD amewaambia, we are working on them, tunazifanyia kazi. Kuna gari zenye zingeingia msafara this weekend hazitaingia kwa sababu wamepata dawa yetu, na nyinyi hamtajua. Tunaenda tu polepole tu, tunaenda tu polepole. Iko dawa yao iko motoni, we are working on them.
Tuna sheria ambayo tunatumia na tumeweka kwamba tuna maintain line moja ili watu wengine ambao wanatumia barabara wapate nafasi ya kupita. Kwa hivyo hatuzuii mtu kwa barabara wakati tunakuwa na msafara yetu. Jambo la pili, msafara ndio njia moja ambao sisi huwa tunaomboleza nayo na tumeiweka kama ile ya kupatia mtu wetu kwa heri ya mwisho. Kwa hivyo hatuta interfere na mtu kwa barabara, na serikali iache sisi tufanye mambo yetu. Na kama wanataka kuzuia mambo ya msafara, waanze na wanasiasa, kwa sababu wanasiasa ndio wamekuwa wakifanya msafara, wanafunga barabara, na wanapofunga barabara wanalindwa na serikali. Unapata polisi wamesimama, wanakuambia usimame mpaka wamalize msafara yao, maandamano yao kwa barabara, ndio watoe hiyo mambo ya traffic ya jam. Lakini kwamba wanataka kuingia kwa bodaboda, waanze na wanasiasa. Wakimaliza kuzuia zile msafara zote za wanasiasa, sisi tutasikia mambo yao, kwa sababu saa hizi kuna msafara zinatembea hapa wakisema mambo ya kadi, wanatembea na msafara hapa ndani wakihubiri hiyo mambo ya kadi, na hiyo yote inapita kwa mashule, inapita kwa hospitali, inapita kwa barabara. Kama wajazuia hiyo ya wanasiasa, waachane na sekta ya bodaboda. Na wakikanyaga kwa sekta ya bodaboda watakuwa wamekanyaga waya fire, sababu hapo kitaumana, haitawezekana. Unakumbuka kuna msafara ingine ilikuwa pale Askote, walijaribu kuzuia, ikabidi sasa ikuwe malumbano ya 3 hours kwa barabara, kwa sababu walikuwa wanazuia hiyo msafara yetu.
Na mimi nimeshangaa serikali ambayo tulichagua kama wanabodaboda, serikali ambayo tumependa ikasema ya kwamba itatutetea kama sisi wanabodaboda. Imebadilika, inasema ya kwamba wakati tunalia mwenzetu mmoja akipoteza uhai, ya kwamba anazuia tusifanye msafara tukimtoa mochari kumpeleka kwake, na hatutumii barabara kwa muda mingi, ni wana hawa tu tumempeleka.
Kwa hivyo DCC atuambie mambo hii, atuambie wizi imeisha Luanda, atuambie chang'aa imeisha Luanda, kwa maana ndio kazi iko muhimu. Chang'aa inaua nini, wezi wanatunyang'anya wakiua bodaboda, na hata kumake it worse, sisi tu tunashika wezi tukiwapea. So kutuambia bodaboda msafara tuache ni kama wanalete vita ambao haifai. So wafanye kazi yao, sisi tufanye kitu yetu, kwa maana tunaifanya kwa siku moja na ni masaa.
Huwa tunapanga watu na kawaida, unajua kuna wenye unaweza panga watu na wengine nao kuna ule moja moja anasumbua, lakini tunakuwa tunaweka kwa laini moja na tuna maintain hiyo mpaka mahali penye mwenzetu tunampeleka.
Mimi naambia serikali kweli kufiwa ni shida, tena ni uchungu, na hauwezi acha kusaidia mwenzako wakati amefiwa umwache peke yake. Ndio maana tunasanyika wengi, ndio tuende tufanye nini, tumfunge mkanda ionekane anapata nguvu ya kutosha akiwa, kwa sababu amepoteza mtu wake. Na kitu ya pili, serikali, barabara zetu ni mbaya, mtengeneze mabarabara angalau sisi wote tutumie. Na kama mnaweza pinga sisi tusitumie barabara wakati wa msafara, hata nyinyi msitutafute tumsaidie msafara wenu.
Ndio.
Yeah, hiyo tu.
Na ni ukweli.
Yeah.
Serikali naomba itusifinye sana kwa sababu sisi ni wanyonge. Ituone kama watu wa serikali pia sisi. Sisi pia ni watu wa serikali.
Na ni serikali yetu.
Kwa sababu hao afisa kikufa wa serikali wanaungana, wanafyatua risasi juu, wanaungana, wanafanya mwenendo yao, na sisi tukuungana tufanye yetu, wanakataa. Nashangaa kwa nini? Ndio kwa sababu nasema mnyonge hana haki.
Ndio.
Watu waangalie, watu wache kunyanyasa sisi.
Ndio. Ukweli.